Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema kuwa tatizo hilo linasababisha taka kuzagaa ovyo na kwamba asilimia kubwa ya wanaofanya vitendo hivyo wanafanya makusudi, maana ni maeneo machache ambayo hayana sehemu za kukusanyia taka.
Na uchafuzi wa mazingira unaendelea, watu wanatupa humu chupa za plastiki, takataka, uchafu, watu wakifanya usafi majumbani wanatupa mtoni. Kwa hiyo hali kama hii imesababisha mto huu uchafuke sana na unahatarisha hata afya za watumiaji. Kumbuka hapa si mbali sana kutoka maingilio ya Ziwa Victoria. Huu mto kwa mbele kidogo unaingia Ziwa Victoria na unaenda na mauchafu yote haya unaingiza mle. Kwa kweli hali hii inaweza ikasababisha hata magonjwa kwa wananchi wanaokaa maeneo haya, lakini hata wanaotumia maji ya Ziwa Victoria, ukichukulia kwamba haya maji ya Ziwa Victoria yanategemewa na watu wengi sana.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe kutojali ndio sababu inasababisha, yani anaona mtu kutoka Nyakanyasi kwenda kutoka Kashabo kwenda Uswahilini kutupa taka, anaona bora atupe Kanoni.
Wakizungumzia tatizo hilo, wenyeviti wa mitaa ya Buyekela Asili na Mtoni wamewataka wananchi kuacha tabia hiyo mara moja na badala yake watumie maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili ya kutupa taka, huku diwani wa kata Bakoba Shabani Rashidi akidai watakaobainika kuendelea na vitendo hivyo watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za halmashauri.
Zaidi mtu akibainika, tumeshawatambulisha kwamba mtu atakayebainika anatupa taka Kanoni, faini ni 50,000. Kila mwananchi anatambua hilo.
Kwa wale ambao kwa kweli bado wanaendelea kuwa kero katika swala la kutupa takataka, kuchafua mazingira, kutapisha choo usiku pasipokuwa na utaratibu, kama tumeshamkanya akirudia kufanya tatizo hilo tena, tunamchukulia hatua za kisheria.
Tunazo sheria zetu za halmashauri ambazo zinatuongoza watu kutotupa taka ovyo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawatafanya hivyo, basi tutaomba maafisa afya wetu waweze kutumia sheria zao kuhakikisha kwamba watu hao wanaokiuka sheria waweze kuwajibishwa kwa kanuni ambazo zipo za halmashauri yetu.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.